Baki kama ulivyo. Haleluya. Mstari kuanzia 27, amen, hadi 33, Biblia inasema wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negevu, na Mhiti na Myebusi na Mwamoni wanakaa katika milima na milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari, kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaleta wana wa Israeli habari mbaya, sema habari mbaya, ya ile nchi walioipita kati yake ili kuipeleleza. Ni nchi iliyo wala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefi wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefi, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kusoma pia Hesabu 14, sura hii ya 14, sura ya 14, sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Lakini mimi tutaanza kusoma mstari wa 6. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakalalua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, ni nchi ile tuliyopita kati yao ili kuipeleleza, ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atafurahia, atatuingiza katika nchi, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wawapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa msaada, kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, saidie kunena ipasavyo kama vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona habari moja wakati wa wana wa Israeli wakati wanaelekea Kanaani. Habari hii kila mtu anaijua. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwamuru Musa apeleke watu. Tena Biblia inasema vichwa ambao ni viongozi, watu ambao hodari, waende katika nchi ya Kanaani wakaipeleleze ile nchi jinsi ilivyo. Wakatuma watu 12 ambao waliwakilisha makabila ya wana wa Israeli 12. Walipokwenda kule wakaleta habari halisi ya ile nchi, ya kwamba ile nchi ina majitu, ile nchi kuna watu hodari sana, ile nchi ni kweli ina maziwa na asali, ile nchi ni njema mno, lakini wanaokaa mle ni watu ambao hodari sana. Wale watu au katika wale 10 wakaleta habari.
Nchi njema ndio, lakini ile nchi ubaya wake ni huu, ni nchi ambayo inakula watu, hata wanaokalia wanaliwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ile nchi inakula watu, maana wako watu hodari. Na Biblia inasemaje? Wakaleta habari wakasema wale watu ni warefu mno, hata tukajiona mapanzi nafsi zetu, nafsini mwetu tukajiona mapanzi. Na wanasema ndivyo walivyotuona kwa imani zao, wakasema hata wao ndivyo walivyotuona. Lakini kuna watu wawili walipoleta habari mbaya, wana wa Israeli walianza kunung'unika, wakaanza kumlilia Musa, wakaanza kumlaumu, kwa nini umetutoa Misri tuje tuliwe na hawa majitu? Lakini kuna watu wawili ambao walikuwa na macho ya tofauti, Kalebu na Yoshua. Wao waliangalia kwa macho ya sio ya kawaida, wakasema ni kweli ni watu hodari, lakini uvuli wao umeondolewa juu yao, na wale watu watakuwa chakula kwetu, maana Bwana yuko pamoja nasi. Lakini nina swali kwako jioni leo. Mungu ana swali kwako, kwa mtu wa Mkolani. Bwana ana swali kwako wewe mwanamke, ya kwamba je, andika kichwa cha somo ni hivi: je, katikati ya matatizo unajionaje? Katikati ya matatizo unajionaje? Unajionaje? Katikati ya changamoto unajionaje? Wana wa Israeli walipoingia kwenye changamoto ya kusikia habari mbaya ya ile nchi, wengi wao wakajiona mapanzi. Wale wapelelezi walipoenda kuipeleleza, nafsi zao zikajiona mapanzi. Je, wewe mtu ambaye umeokoka, unapopita kwenye changamoto, je, unajionaje? Ukipita kwenye changamoto ya ndoa, wewe unajionaje? Unapopita kwenye changamoto ya maisha, unajionaje? Unapopita kwenye changamoto ya magonjwa, wewe unajionaje? Je, unajiona hodari? Je, unajiona ni mtu wa namna gani? Je, changamoto unaionaje? Hiyo changamoto imegeuka kuwa nini? Imekuwa chakula au imekuwa wewe unajiona panzi? Katikati ya changamoto unajiona. Katikati ya changamoto unajiona. Katikati ya changamoto Mungu anauliza, unajionaje? Unapopita kwenye mapito unajionaje? Unaposema vibaya unajionaje? Unaposikia habari mbaya unajionaje? Unaposikia habari ya ugonjwa uliokukamata unajionaje? Kuna wengine kwa sababu walipata ukimwi, waliposikia habari ya ukimwi, tayari nafsi zao wakajiona mapanzi, tayari nafsi zao wakajiona mauti, tayari nafsi zao walikuwa wanaona kaburi. Kuna mwingine yamkini kuna mambo unafanya hayaendi sawa. Je, unajionaje? Yamkini unafanya biashara, kwanza umeanza kufanya biashara utawahi kupata faida, lakini je, unajionaje? Kuna mwingine tayari nafsini mwako umejiona wewe maskini tayari, na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona maiti utakuwa maiti, ukijiona maskini utakuwa maskini, ukijiona yatima utakuwa yatima, ukijiona kwamba wewe hufai hautofaa, ukijiona panzi utakuwa panzi, ukijiona wewe haustahili kuishi utakuwa hivyo ndivyo ilivyo. Ukijiona kwamba wewe umetengwa ndivyo utakavyotengwa, kwa sababu nafsi yako tayari imekwisha jitenga. Je, katikati ya changamoto unajionaje? Katikati ya hayo mateso unajionaje? Ni kweli wengine waliumwa wamekufa, ni kweli wengine waliumwa hawajapona, ni kweli wengine waliombewa hawajapata majibu, lakini wewe je, unajionaje? Unajionaje? Baada ya kusikia habari mbaya, hiyo habari imekuletea picha gani? Imekuweka wewe mtu wa namna gani? Hiyo taarifa uliyosikia imekufanya wewe mtu wa namna gani? Je, umekuwa panzi au unajionaje? Unajionaje katikati ya changamoto unajionaje? Haleluya, haleluya, haleluya.
Unajionaje? Katikati ya magumu unajionaje? Unajionaje? Katikati ya mateso unajionaje? Katikati ya matusi unajionaje? Ni kweli watu wanakudharau ya kwamba kwa nini umeokoka? Kweli watu wanakudharau jinsi ulivyo, wanakuona hufai, wanakuona huna akili, lakini wewe unajionaje? Ni kweli hauna akili? Ni kweli haufai? Unajionaje? Unavyojiona ndani mwako ndivyo unavyokuwa, maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajiona? Ulipopita kwenye magumu ulijionaje? Au magumu yakikujia unajionaje? Unajionaje? Haleluya, haleluya, haleluya. Hawa wana wa Israeli walisikia habari za watu, habari mbaya, wakaungana na mitazamo yao, kwa sababu walijiona mapanzi na wao wakajiona mapanzi. Ngoja nikwambie habari njema, hata kama wao wamejiona mapanzi, hizo habari wewe hazikuhusu. Wao ni mapanzi, lakini wewe sio panzi, maana wewe Bwana yuko pande wako. Hata kama wamekwambia kwa ugonjwa huu wengi wamekufa, sawa, wao wamekufa, lakini kwa ugonjwa huo wewe utauona utukufu wa Bwana, maana utukufu wa Bwana utakusukia. Hata jioni leo utakusukia kwa ugonjwa huo. Bwana anataka kujitukuza. Tunaona hata kwa Lazaro, wakati Lazaro anaumwa ako kwenye hali mbaya, analetewa habari njema Yesu analetewa habari mbaya ya kwamba rafiki yako Lazaro yuko kaburini, yuko nyumbani, hali yake ni mbaya. Baadaye anakuja kusikia, lakini Yesu aliposikia ile habari mbaya ya rafiki yake, ngoja nikwambie, hakuungana nao, maana nafsini mwake aliona tofauti. Wakati wengine wanaona mauti, wakati wengine wanaona ugonjwa, yeye aliona utukufu wa Bwana. Akawaambia wanafunzi ya kwamba huyo rafiki yetu kwa ugonjwa huu mtauona utukufu wa Bwana. Huu ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini tunaona mwisho wake, hata alipoambiwa amekufa, yeye akasema, japokuwa wao wanaona maiti, lakini yeye aliona amelala usingizi. Ndivyo macho ya mtu aliyeokoka ndivyo inavyotakiwa. Wakati wengine wanapoona hii biashara inakupeleka kuwa masikini, lakini kwa sababu unaye Yesu, kwa biashara hiyo unaona utakuwa tajiri, kwa biashara hiyo utakuwa mtu maarufu, kwa biashara hiyo utakuwa mtu tofauti. Maana tunavyojiona ndivyo tunavyoleta matokeo. Ukibeba habari zao, lazima utakuwa kama wao, lakini sisi ni watofauti kwa sababu tumemwamini Bwana, kwa sababu tunaye Bwana. Nimependa habari ya kina Yoshua, wakaambia ni kweli, lakini wale watu ni chakula kwetu, hawatatula sisi, sisi tutawala wao, maana uvuli wao umeondolewa juu yao, uvuli wao, uvuli wa nguvu zao umeondolewa, uvuli wa nguvu zao umeondolewa. Wao watakuwa chakula chetu, kwa sababu Bwana yuko upande wetu, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Kwa hiyo Bwana akiwa upande wako, wakiwa upande wako, ugonjwa ugeuze kuwa chakula, maana uvuli wa huo ugonjwa umeondolewa. Nguvu ya ukimwi kuua imeondolewa na Bwana, maana Bwana ameingiza nguvu mpya ya uzima. Hata kujiona panzi, hata kujiona maiti, hata kujiona kaburi, hata kujiona mjane, hata kujiona yatima, hata kujiona tasa. Haijalishi hujapata mtoto kwa muda mrefu, hata kujiona tasa. Oh, katikati ya utasa, watu tuliokuwa na Mungu na imani na Mungu wetu, wenye uhakika na Mungu wetu, tunaona watoto wengi, tunaona mamilioni, tunajifunza kwa Sara. Wakati Sara amekosa mtoto kwa muda mrefu, lakini wao walitutumilia ahadi ya kwamba Bwana kwa kupitia Sara, kwa kupitia Isaka yatatokea mataifa mengi. Hata leo tunao ushahidi, wako wengi, wako wengi katikati ya utasa. Wewe angalia watoto 10, angalia watoto zaidi ya milioni. Haijalishi watu wanasema umri umeenda, Unajua Mungu ana mpango wewe uishi miaka mingapi? Oh, na wao wanaishi miaka 40 wanakufa, lakini tulio na Yesu tutaishi, tutaishi, tunaishi na zaidi ya kuishi katika yeye aliyetupa maisha. Maana Yesu ndiye atupae maisha, wala sio daktari. Ni Yesu atupae maisha, wala sio mganga kienyeji. Ni Yesu atupae uzima, wala sio mganga wala babu yako. Ni Yesu anayetupa maisha. Maana tulio na Yesu tunaangalia tofauti na wao, hatuna macho kama ya kwao. Oh, haleluya, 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 haleluya. Unajionaje? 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 Mshike bega jirani yako, mwambie mwenzangu, unapopitia changamoto unajionaje? Haleluya. Unajionaje unapopitia magumu? Unajionaje? Kuna watu wakitukana, kuna watu wakibezwa, kuna watu wakipigwa, wanajiona wao ni wakufa tu, na ndio maana unakuta mtu anaamua kwenda kujinyonga. Huyo ujue kwamba nafsini kwake alijiona maiti, lakini sisi tulio na Yesu, hata tukisikia habari mbaya, unajionaje? Unajionaje? Tulio na Yesu tunaposikia mume wako ni kahaba, lakini katikati ya huo kahaba wewe unaona uchungaji, katikati ya hukumu wewe unaona uokovu, katikati ya ujambazi wewe unaona uinjilisti, katikati ya matukano wewe unaona kicheko, katikati ya msiba wewe unaona kicheko, katikati ya huzuni wewe unaona tabasamu. Maana tunajua tuliyekuwa naye ni tofauti, ni tofauti, ni tofauti. Ngoja nikupe mfano mmoja. Wakati Paulo watu wanamuona ni muuaji, wakati Paulo walipomwona mtesaji, lakini jicho la Bwana linaipenda ile habari. Bwana aliona tofauti, aliona tofauti, akaona katikati ya watu kuona ni muuaji, lakini Bwana aliona ya kwamba Paulo ni chombo kiteule. Aliona ya kwamba Paulo ataandika nyaraka nyingi za Injili. Bwana aliona ya kwamba Paulo atakuwa mtume wa mataifa. Ndio maana hata leo Tanzania tunayo habari njema kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alitazamwa tofauti na Mungu, alitazamwa tofauti na Mungu. Ndivyo hivyo unapotazama tofauti, tofauti na uhalisia, Mungu anakufanya vile unavyoona, unavyojiona ndivyo Bwana atakavyokufanya. Ukijiona mnyonge utakuwa mnyonge, ukijiona mgonjwa utakuwa mgonjwa, ukijiona wewe naumwa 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 utakuwa naumwa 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 hadi ufe kwa jina la Yesu. Lakini tulia na Bwana, hata kama hali yangu ni mbaya, hata kama madaktari wamesema huwezi kuishi, hata kama wanasema kwa ugonjwa utakufa, lakini sisi akina Hezekia tunageuka kwa Bwana. Hata aje nabii aseme kwamba wewe ulirogwa hauwezi kufanikiwa, sawa, nabii kasema, tunageuka kwa Bwana. Mungu anasemaje kwa habari ya maisha yako? Mungu anasemaje kwa habari ya uzima wako? Wao walisema tumerogwa, lakini tulio kwa Bwana.